Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai kuna afya njema kabisa. Kumbuka bwana, kuna kiporo tulibakiza kuhusiana na aina ya uzito ambayo inatesa wakina mama. Aina ya uzito au aina ya kitambi ambayo inatesa wakina mama walio wengi, ambayo inajulikana kama gynoid obesity, yani tumbo inatengeneza umbo la peasi, yani unene naanzia hapa kuja na kuachia eneo kubwa huku chini. Ya, aina hii ya unene inatesa sana wakina mama, lakini pia hata wakina baba wachache wanaweza wakapitia aina hii ya uzito. Sasa aina ya gynoid obesity mara nyingi inaambatana na matatizo mengi sana katika mwili wa huyu mtu au huyu mama. Ya, mara nyingi muonekano wa mtu aina hii ya uzito ni kwamba mwili unaenda wote, yani utaona kama mwili umevimba, kama ni miguu itakuwa minene, mikono minene, tumbo kubwa, yani anaenda na mwili wote, tofauti na uzito aina ya android obesity ambayo ina shape ya apple, ambayo unakuta miguu inakuwa midogo au inaonekana kama mtoto mwenye safura. Lakini gynoid obesity ni kwamba mtu anakuwa anafumuka mwili mzima, lakini wana sifa ya kuwa wazito sana. Sasa mara nyingi kuna maeneo mengi sana ya mwili huathirika na pamoja na viungo vyake. Mfano, moyo huathirika pakubwa kwa mtu mwenye aina hii ya uzito, lakini figo zinaathirika, kibofu cha mkojo inaathirika, tumbo la chini, lakini pia hata uterus inaathirika kwa kiasi kikubwa. Unaona? Na mara nyingi aina hii ya uzito unakuta nyama inaongezeka juu zaidi, yaani mtu ananenepa kwa juu, kwa juu kuliko chini. Hii ni kutokana na kwamba mafuta zile fat cells, mafuta ambayo zinapatikana kwenye system ya hips zinakuwa zipungui haraka kuliko sehemu zingine au kuliko seli zingine au zile fatty acid ambazo zinapatikana katika sehemu zingine au katika viungo vingine. Kwa hiyo unakuta kwamba hizi zinachelewa kurelease, yani mafuta ambayo yanapatikana kwenye cells maeneo ya hips inachelewa sana kupungua. Umeona? Kwa hiyo inaonekana kwamba sehemu ya juu inakuwa inapata uzito mkubwa kuliko sehemu za chini. Kwa hivyo aina hii ya unene mara nyingi kuicontrol kwa kupitia vyakula inakuwaga ni ngumu, food program. Kwa hiyo cha kufanya inatakiwa ujitahidi kufanya fasting, yani ujitahidi kujinyima sana pamoja na mazoezi kwa wingi. Hii itakusaidia aina hii ya uzito, yani ule uzito ambao ukikaa tumbo linajimwaga kwa namna moja ama nyingine. Mara nyingi kwa kupitia vyakula inakuwa ni ngumu, kwa sababu unakuta kwamba kuna maeneo mengi yanahifadhi mafuta kwa kiasi kikubwa. Nyime na mazoezi na maji unakunywa kwa wingi, hii inaweza ikakusaidia kwa haraka sana. Kwa hivyo kabla ya kuanza program ya kupunguza uzito, ni vizuri ukajua kwamba wewe una aina gani ya uzito. Umeona umbo lako linachora shape gani, ya apple au ya pears, itakusaidia sana.